Ahmed Ali, msemaji wa Simba, ambaye amethibitisha kwamba Kramo kweli ana injury na anaendelea kupatiwa matibabu. Kuna tetesi, Oscar, zinasema kwamba hii injury alikuja nazo.
Sasa inatupa wakati mgumu kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kuthibitisha injury ya mtu ni daktari. Ingawa kwenye mchezo wa mpira wa miguu chochote kinawezekana, kwa sababu tuna rekodi pia huko nyuma ya wachezaji hawa hasa wa kutoka Afrika Magharibi wamekuwa wakisajiliwa pia wanakuja na injuries. Bado utamaduni wa kufanya medical examination kwa kiasi kikubwa sana bado hatujaanza kuimplement kwenye level hizo. Kwa hiyo possibility ya kumpata mchezaji ambaye alikuwa na injury ipo, lakini pia mchezaji anaweza akaja na ukamfanyia vipimo yuko sawa sawa, kwa sababu kuumia ni swala la sekunde tu kwa mchezaji wa mpira wa miguu.
Of course.
Kwa hiyo chochote kile kinawezekana. Kuna uwezekano mkubwa alikuja yuko fresh na akafika akapata injury hapa, lakini pia inawezekana akawa amekuja na injury. Kwa hiyo haishangazi. Nafikiri ni pigo kubwa sana kwa Simba kuweza kumkosa Aubin Kramo, kwa sababu kwangu mimi ndio ulikuwa usajili bora kwenye idara ya ushambuliaji ambao Simba wameufanya. Ni moja kati ya washambuliaji ambao wangeweza kwenda ku add value kwenye kikosi chao. Kwa hiyo hatujui vipimo ambavyo anaenda kufanyiwa, kama ambavyo Ahmed anazungumza, atakaa nje kwa muda gani na atakaporejea atakuwa fiti, atahitaji muda gani kuwa fiti na kuweza kuisaidia timu. So nafikiri Simba wameumia katika hili.
Mimi Adela, ninapata wasiwasi na Kramo.
Kwamba
Ninapata wasiwasi kwa sababu hajawahi kucheza kwenye competitive games tangu amefika. Nikimaanisha zile mechi mbili za Tanga. Competitive namaanisha sio hizi mechi ambazo tulikuwa tunazijadili jana za kujifungia sijui Avic au huko za magoli 6-6 hizi.
Yeah. Za kirafiki na magoli 6.
Zile competitive na mashabiki wengi wa Simba hawajamuona. Na hii injury inawezekana ikawa sio mpya ila ni kujitonesha. Sijui kama umeelewa vizuri eh?
Okay.
Inawezekana ikawa sio mpya ila ni kujitonesha kutokana na kukosekana zile mechi mbili, hizo injury ambazo alikuwa nazo. Hatuko very serious katika kuwapima hao wachezaji ambao tunawaleta afya. Kuwapima afya hao wachezaji ambao tunawaleta. Na hii sio kwa mara ya kwanza katika Simba na klabu nyingine. Na ni kwa sababu tunafanya usajili wa kulipua na wa kushindana, wa kuteka wachezaji airport, wa kumteka mchezaji huko alikokuwa. Huo muda wa kumpima mchezaji alafu kamsaini unaotoa wapi? Wakati mchezaji umeenda kumsajili hotelini nje ya nchi haraka haraka ili wapinzani wasimfuate kwa sababu umesikia wapinzani wako kwenye ndege. Mchezaji unamsajili transit akiwa anakwenda kucheza kwa watani au timu nyingine haraka haraka. Hatuna muda huo. Au kuna mchezaji kwa profile yake amerudi nchini, labda kwa mfano tuseme Mayele anarudi baada ya miezi 6. Alafu hana kipengele cha kurudi Yanga moja kwa moja. Watakapokimbizana watakuwa na muda wa kumpima kwanza.
Hapana.
Au Chama pale wakati ule anarudi, pa amefika hapa nchini, bwana Chama yuko hoteli fulani. Watasema bwana tumpime nini, na kwa mfano ikigundulika na hitilafu, unafikiri watasema basi wewe basi. Kwa hiyo tuna compete hivyo hivyo, lakini siamini kama ni injury ambayo huyu mchezaji ameipata nchini, alikuja nayo. Na hiyo imetokea sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Hatupimi wachezaji afya kikamilifu, tunaanza kwanza kumsaini, alafu baadaye tunaanza kudanganya. Tunatoa picha wachezaji kama vile wanapimwa tayari ana mkataba. Sio wa kwanza, sio wa pili. Kuna mchezaji hapa nasikia amekuja majuzi, alikuwa ndugu zangu kwa wananchi, alikuwa kumbe na tatizo la moyo msimu uliopita. Amekuja kugundulika baadaye. Hiyo
Lakini yeye hapaswi kusema.
hauwezi kusema kwa sababu it's life. Na kuna wachezaji wengi inapofikia stage ya kwenda kufanya trial sehemu, mimi nawajua hata wachezaji wa Tanzania ambao ni fighters wanaficha injuries. Kuna wachezaji wanakuja hapa anaficha injuries, anakwambia mimi nitacheza tu, anataka kuonyesha kile kidogo ambacho anacho, alafu mkisha msaini ndio anakwambia bwana mimi enka inasumbua sijui nini. Sasa ana mkataba na nyinyi mmeshaona dalili za ubora wake. Wachezaji wanacheza na ganzi Adela, na wajua wachezaji ambao wamecheza na ganzi kwa sababu ya kuficha injuries.
Si.
Ukishaonyesha ubora wako, ukisha kusaini hapo hapo moja kwa moja unafichua ile tatizo, tayari una mkataba mkononi, klabu nayo ishaonyeshwa utamu wako. At least hata kwa dakika 60 ulizocheza inaanza kuhangaikia.
Lakini shida nyingine Edo ambayo mimi naiona, timu zetu bado kwa kiasi kikubwa sana zinasajili wachezaji baada ya ligi kuwa zimemalizika. Wenzetu wamesogea mbele kidogo. Wakati ligi zinaanza, kwa mfano mtu anataka kusaini mchezaji kutoka Tanzania. Hapa wakati ligi imeanza, tayari watu washaanza kumfuatilia mchezaji.
Yeah.
Wachezaji wengi wanakuwa pointed wakati ligi zinaendelea. Ligi zikimalizika, uwezi unamsaini mchezaji ukiwa umemuona wapi? Ndio maana utaona wenzetu walivyokuwa serious. Jose Mourinho anaweza akawa anamtaka mchezaji yuko Borussia Dortmund. Wana timu kule ya scout ambao wameshaenda, ametaja position na akaambiwa kuna mchezaji fulani. Ana uwezo wa kukaa kwenye TV na akaona records zote kwa sababu mpira wa wenzetu uko documented kwa kiasi kikubwa sana. Lakini huwa tunamuona anafunga safari. Anafunga safari, anakwenda uwanjani kwenda kujiridhisha kumuona mchezaji wenyewe.
Safi sana.
Unaona makocha wa timu za taifa wanawafahamu wachezaji wao wote, wana uwezo wa kukaa. Yaani Neymar saizi amekwenda huko Falme za Kiarabu, kama kocha anamhitaji atafunga safari kwenda kumtazama. Anamfahamu, ndio mfungaji bora wa muda wote. Yaani kama hapa nyumbani tuna Mbwana Samatta, you could have expected kocha wetu wa timu ya taifa aende akamwangalie, akaangalie performance yake kwa sasa hivi yukoje. Banda yuko South Africa, kwenda kumuona mchezaji anaendeleaje. Saizi una Novatus yuko Ukraine, anaendeleaje? Kwa hiyo vilabu vyetu bado tena kuna changamoto kidogo. Wachezaji wengi kama Edo anapozungumza, watu mnasajili kwa kukimbizana, mnasajili kwa kuviziana, na unakuja unajisifu kwamba si tumemteka mtu. Sasa kuna muda badala ya kumteka kumbe mmejiteka. Yaani mmejipigisha shoti nyie wenyewe.
Wenyewe.
Watu wengi sana hizi deal wanazi close na kupoint wachezaji wakati ligi zinaendelea.
Na wakati mwingine Adela, sio kumwangalia mchezaji performance yake. Wazungu wanachofanya, kwa mfano unamchukua Kramo Abidjan. Unaenda Abidjan na mkataba wako. Na pale pale kuna hospitali unaandaa medical. Wazungu wanakuandalia medical huko huko. Pale pale pap, ukishamaliza medical mkataba una sign, hauwezi kwa sababu ni hela nyingi unaenda kuweka pale. Samatta aliwahi kuniambia Ubelgiji alivyoenda, ametoka TP Mazembe. Pale alipita hospitali 4 Genki hadi ya meno.
Unaona sasa.
Meno ujue ina nerves, mimi sio daktari, ina nerves zile ambazo zinatengeneza zimekuja hadi miguuni hadi wapi. Unaweza ukawa unaumwa mguu kumbe tatizo liko kwenye meno. Madaktari wanajua hiyo.
Okay.
Ya, kwa sababu inashikilia mishipa ya fahamu. Anakwambia bro, mimi siku nzima ilikuwa natoka hospitali hii naenda hospitali hii. Hospitali hii. Usije ukaingia mkataba na mchezaji ambaye miaka 4 ijayo hataki kuondoka, alafu kila wiki unamlipa $10,000. Na anakwambia mimi siondoki.
Si unaonaga hapa timu zetu tunavyofanya vice versa.
Si una mkataba?
Mchezaji anasainiwa, anatambulishwa, alafu kuna wasiku unawakuta wako Muhimbili Aga Khan huko wanapimwa afya.
Wanapimwa afya.
Huyu mtu alishasainiwa, ametambulishwa, alafu ndio anaenda kupimwa afya. Shughuli imekwisha. Kwa hiyo sio sometimes tuna work anti-clockwise. Yaani si masaa yanarudi nyuma, hayaendi mbele kwenye baadhi ya usajili ambao tunaufanya. Badala ya kujiashua kwanza na afya ya huyu mchezaji ndio vitu vingine viendelee. Wao kwa sababu ya kuviziana, anatambulishwa, ameshasainiwa, alafu unakuta basi limepaki pale, tumekuja kupima afya.
Yuko Muhimbili.
Na Adela, huwezi kuamini dunia ni kubwa wewe Adela wewe.
Shikilia hapo hapo kwenye dunia ni kubwa, utatusimulia ulitembea sana.
Nitakuja kukusimulia kitu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.